Septemba 23 mwaka 2025, ikiwa ni Jumanne tulivu kabisa. Asante sana kwa wewe mtazamaji wa runinga yako ya Channel 10 Kilicho Bora. Asante kwa kuchagua Kilicho Bora Channel 10 na asante kwa kuweza kuamka na sisi kupitia Baragumu Live. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, mwenzangu ni Emily Lazarus ambaye tutapiga baragumu hili mpaka saa 3 kamili asubuhi ya leo. Yako mambo mengi sana ambayo tumeweza kukuandalia kwa lengo ya kwenda kuyajadili na kuyachambua kwa kina zaidi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba joto la uchaguzi kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo linapamba moto, na tunafahamu ya kwamba kila wagombea katika nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge mpaka nafasi ya urais wamekuwa wakiendelea kuzinadi sera zao, kuwatafuta wananchi popote pale walipo, wengine wakitembea mpaka kwa mguu, yani mguu kwa mguu kwenda kumtafuta mpiga kura na kuweza kueleza ni kitu gani ambacho atakifanya tu mara baada ya wananchi kuweza kumwamini katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, ambapo Watanzania tutakwenda kufanya maamuzi na kuweza kuwachagua wawakilishi ambao watakwenda kutuwakilisha katika maeneo mbalimbali. Lakini kumbuka kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi na mpaka hivi sasa wakati wa kampeni, kila mtu ana nafasi na ana wajibu. Kuna wajibu wa vyama vya siasa, lakini pia kuna wajibu wa wagombea, kuna wajibu wa wafuasi wao, lakini kuna wajibu wa wapiga kura. Na kubwa zaidi tuweze kufuata taratibu za kikampeni, taratibu za kiuchaguzi ili uchaguzi ufanyike katika hali ya utulivu na amani.
Mm.
Naomba nikukumbushe kwamba leo hii tutakuwa na mgeni wa tofauti kidogo.
Mm. Mm.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia winga au mawinga, lakini leo tutapata nafasi ya kufahamu winga ni nani na winga anapatikana wapi, anafanya kazi gani, lakini kuna michakato mingine ambayo inaendelea kuhusiana na mawinga waweze kushiriki kwenye ulipaji wa kodi. Tutapata nafasi ya kuwafahamu mawinga. Atakuja winga hapa Dan ambaye tayari amekwisha wasili na tutapata nafasi ya kuweza kuhojiana naye na uwinga kimtandao huko imekaje kaaje. Emil Lazarus, habari ya asubuhi.
Bwana, tuko vizuri, kazi inaendelea, kazi inaendelea na acha iendelee, na siku zinazidi kuchanja mbuga.
Ndiyo, kazi inaendelea na acha iendelee. Ndiyo,
Tunazungumza leo ni tarehe 23 na ukihesabu siku kuelekea tarehe 29 zimebaki chache, na ndio maana unaona hata wagombea wenyewe wa vyama tofauti tofauti wanakimbizana sana na ratiba, wengine wanaona kabisa wako nje ya muda, na nina imani wengine wanatamani hata wangeongezewa muda, lakini sasa kwa sababu muda umekuwa fixed, hakuna namna, inabidi tarehe 29 tukatumie kadi zetu kupiga kura, tuwachague wale ambao tunawataka, kwa sababu tumekuwa tukihimizana hapa kwamba tutokee kwenye ile mikutano kusikiza sera wanazozinadi zinazotokana na ilani ya vyama vyao.
ni kweli. Ndiyo. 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 Sana. Ni kweli.
Tumewasikiza CCM, tunawasikiza ADC, tunawasikiza NRA, tunamsikiza nafikiri kesho utakuwa Zanzibar na mzee wako wa vitanda 6 kwa 6, mazao ya bangi na vitu kadha wa kadha, na tuzungumza vitu vingi.
Ndiyo. Zanzibar. Ndiyo. Ndo sera.
Yeah.
Na kwenye swala zima la zao la bangi hapo watu muelewe. Kwa hivi sasa bangi ni jinai, ni kosa, lakini yeye amesema kwamba endapo
Mm. Mm. Mm.
kama wananchi watamchagua
Mm.
atafanya marekebisho ya kisheria ili wananchi wa Zanzibar waweze kulima bangi, na itatumika pale Zanzibar, itakwenda kuuzwa nje.
Yeah. Nje. Mm.
Sijui umenipata vizuri hapo eh?
Mm.
Kwa hiyo kesho mahojiano haya utapata nafasi ya kuyatazama kupitia Baragumu Live kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili asubuhi. Usipate tabu, huenda kawa taarifa hizi huenda zimekupita kwa namna moja au nyingine asubuhi, labda umeshindwa, uko busy na mambo.
Mm.
Unajua asubuhi ni mikiki mikiki eh?
Mm.
Unapoamka asubuhi kila mtu anachakata kwamba siku yake leo inaendaje, atafanya nini, sio umenipata eh?
Yeah.
Sasa wakati mwingine ratiba zinakuwa zimezidi, huenda kawa hujatazama Baragumu iliyopita. Naomba nikukumbushe kwamba unayo nafasi ya kuingia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hasa katika upande wa Instagram, andika Baragumu Live huko, andika Baragumu Live huko utapata nafasi ya kushuhudia mahojiano mbalimbali ambayo tumeyafanya, lakini pia na taarifa nyingine nyingi kwelikweli. Lakini katika upande wa YouTube huku pia nako tupo, wewe andika Baragumu huko, mahojiano yote ambayo tumeyafanya, mahojiano ya kibiashara, mahojiano ya kiuchumi, mahojiano ya kuelimishana, sio mahojiano ya mambo ya sekta nini nini na nini, yote yanapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube, andika Baragumu Live. Tunaianza safari yetu kama ambavyo tumeeleza Emily kwamba uchaguzi ndio umechukua nafasi kubwa sana.
Naam. Sana.
Unajua nikitazama hata soka kama saizi haifuatiliwi kidogo.
Soka.
Kidogo yani kuna namna ambavyo unajua soka ndo habari ambazo zimekuwa zikisikika mara kwa mara. Na wananchi soka wanapenda soka. Lakini saizi uchaguzi umechukua nafasi kubwa sana.
Nafasi kubwa.
Nikamsikia mgombea mmoja anasema kwamba akiingia Ikulu atajenga bwawa la mamba.
La mamba.
Na lile bwawa mafisadi ukipatikana umefanya ufisadi, sio unanipata vizuri hapo, ikathibitika kwamba bana mtu wewe ni fisadi, unatumbukizwa kwenye bwawa la mamba.
Yeah. Ukirudi kwenye historia, wakati Idi Amin anaongoza Uganda.
Ndio. Oho.
Sawa? Ile ilikuwaga ni story tu, watu wanasema Idi Amin ndio alikuwa anafanya vile, lakini sio Idi Amin. Kulikuwa na mkuu wa majeshi mmoja hapo, nitakutafutia jina lake baadaye. Yule jamaa hata Idi Amin mwenyewe alikuwa anamuogopa. Yeah. Waliomweza ni majeshi ya Tanzania tu pekee yake. Yule ndio zilikuwa issue zake zile. Ukizingua tu mzee unafikiri anakupiga? Ah, twenzetu kwenye bwawa mboga.
Sawa sawa.
Alikuwa mwembamba lakini mkatili sana.
Kwa hiyo ukipambana afu ukavuka,
Ukavuka kwenye nani? Kwenye mamba. Wakikuuliza unafikiri utadai aliyekusukumia?
kwa unasukumwa tena ndani. Lengo ni nini? Unajua hajasaja. Kwa sababu unaweza nikapambana pia nikamaliza mambo yote ya nini. Piga wewe wote.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Inategemea mzee.
Labda yaani bwawa hilo unakuta labda kuna mamba 20 unatoboaje brother?
Ha?
Anyway, japo ya Mungu mengi.
Mapanga sha wengine hapo.
Kwa sababu tunaelezwa pia kuna watumishi wa Mungu waliwekwa magerezani, simba wakashindwa kuwaua.
Kule China tukwenda kuchomoa simu. Hizo story hujaisikia bana.
Zipo. Kwa hiyo inawezekana pia.
Acha nikupe simulizi moja hii ya kuhusu mamba. Nikakumbuka. Unajua asubuhi asubuhi pia na vitu kidogo. Kuna mfalme mmoja. Yule mfalme bana alisema kwamba hivi, kijana yoyote ambaye atakatisha katikati ya bwawa hili lenye mamba wengi na mamba wakali, mamba wenye njaa, atamuoa binti yake.
Binti yake.
Unaona bana?
Au atampiga kitita.
Na atapata hela nyingi sana. Yaani vijana hawajajiandaa. Kuna jamaa mmoja pesa kwenye maji muda mrefu. Huyo, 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 pambana pambana, mamba pambana, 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 huyo kavuka.
Watu wajua mwamba wa kijiji huyo hapo.
Waandishi wa bana, unajua wadau sasa wanamfutafuta maji pale, mfalme anatabasamu. Ha?
Kapata shujaa.
Wakamuuliza, bwana, imekuwaje kwaje huu ujasiri umeupata? Akasema tuachane kwanza na mambo mengine haya. Na mtafuta lini sukuma.
Alisukumia kwenye maji na hapo mbele ya mfalme.
Mfalme anasema oh.
Unaweza ukakansel shughuli zile.
Jamaa anataka sasa tucheke kwa sababu sana kuoa huyo binti wa mfalme.
Na hizo hela sitaki.
Na mtafuta kwanza aliyenisukuma kwenye maji ni nani?
Alisukumia kwenye
Nikishamtafuta ndo habari za kuoa zitafuata baadaye.
tutakaa tuongee. We.
Tunaanzia hapa na unajua kampeni.
Bwana. Mheshimiwa Rais leo kwanza atamalizia kipande kidogo cha Songea Mwakapotela.
Ndio.
Nitakupa ratiba fupi kabla hatujaanza kupita humo kwenye hizi. Leo anamalizia Ruvuma.
Okay.
Baada ya hapo anaelekea sehemu inaitwa Nakapanya, Mtwara hii.
Ndio.
Lakini baada ya hapo atakuwa na Nyumbu, Mangaka na atamalizia Masasi kwa ratiba ya siku ya leo tarehe 23. Sasa jana mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha zaidi uchumi wa Ruvuma kupitia mageuzi makubwa kwenye sekta za madini.
Ndio.
Kumbe kuna chimbwa dhahabu kule brother.
Ndio.
Kuna chimbwa makaa ya mawe kule. Kuna madini ya kila aina.
Ndio.
Mkoa umebarikiwa kwa namna moja ya kipekee sana.
Yeah.
Wakati namsikiza jana mpaka nikana bana. Sasa amesema ataimarisha uchumi wa Ruvuma kupitia mageuzi makubwa ya sekta za madini, viwanda, misitu na kilimo ili wananchi wanufaike na mkoa huo uchangie zaidi pato la taifa.
Sawa sawa.
Sasa hebu tusikize afu tutakuja kuzungumza zaidi.
Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi hizo akiwa Songea mjini mkoani Ruvuma wakati akihitimisha mkutano wa siku mbili wa kampeni za uchaguzi katika mkoa huo, ambapo pia ameahidi kuboresha uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wadogo katika wilaya ya Tunduru na Nyasa kwa kuwawekea zana za kisasa za uchimbaji madini.
Tutaanzisha na kuendeleza kongani za viwanda zinazohusiana na mambo ya madini ili tuweze kuongeza thamani ya madini yetu kabla kuyauza, huku kipaumbele kikiwa kwenye uchimbaji na wachimbaji wadogo. Tutakwenda kuboresha uchimbaji kwa wachimbaji wadogo
Mbali na hayo, pia mgombea huyo ameahidi kukamilisha miradi muhimu katika mkoa huo ikiwemo upanuzi wa uwanja wa ndege wa Songea na jengo la abiria, ujenzi wa barabara ya mzunguko Songea mjini, pamoja na ahadi ya kujenga chuo cha uhasibu Songea na chuo cha walemavu Liganga huko Peramiho.
wote kuwa ukanda wa biashara. Na kwa maana hiyo, kwa mkoa huu wa Ruvuma tumekamilisha upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Songea. Nimetua juzi, nimeona runway haipungui kilomita 3, runway inayoruhusu ndege kubwa ziweze kutua hapa Songea.
Pia mgombea huyo ameupongeza mkoa huo wa Ruvuma kwa kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara baada ya serikali kuanza kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo sanjari na huduma za ugani, na kuwaahidi wakulima hao kuendelea kupata mbolea na pembejeo za ruzuku ili kuongeza tija katika uzalishaji.
Niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, mbolea hizi na pembejeo zinazotolewa kwa ruzuku, naomba mtumie nyinyi na zisiuzwe, kwa sababu mkiuza mnawapa faida wengine wa jirani.
Kama unavyofahamu, nimemaliza ziara ya mikoa 11 ambayo tunaendelea na mchakato wa kampeni. Salamu katika mikoa yote hiyo ni kutaka kukuhakikishia kwamba watakichagua Chama cha Mapinduzi kwa kishindo. Watakupa wewe mgombea urais wa CCM kura za kishindo, lakini pia madiwani na wabunge wa CCM watachaguliwa kwa kishindo.
Wilaya ya Tunduru hivi tunavyoongea leo, matumizi yetu ya umeme ni megawati 4.2, lakini sisi umetujengea kituo chenye ukubwa wa megawati 120.
Mtazamaji, ni umati mkubwa wa watu katika mji huu wa Songea uliofika katika mkutano wa kampeni za CCM kwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapenda kufahamu kutoka kwao kitu gani kinawavutia kwa mgombea huyu.
Mama Samia ametufanyia mengi sana, kwa hiyo ametufungulia shule, manini, mahospitali, kwa hiyo nini, vituo vya afya. Kwa kweli ametufanyia mengi sana.
Barabara safi kabisa, hospitali kubwa iko Mwenge Mshindo ya rufaa. Kwa kweli hatuna tabu kwa kweli sisi.
Nikiripoti kutoka katika mkoa wa Ruvuma, mimi ni Kisa Mwipiana wa Channel 10.
Kama ulikuwa hujui Mwakapotela, mtandao wa biashara unaenda kutengenezwa katika mikoa ya kusini.
Ndio.
Tunazungumza Ruvuma, Mtwara na Lindi. Unatengenezwa vipi? Kuna barabara ambazo ni zenye tija na kimkakati ambazo zinaunganisha kwanza mikoa hiyo na maeneo yenye madaraja vinakwenda kumaliziwa, japo na vingine tayari vimeshaanza kufanyiwa kazi na wakandarasi wako site wanafanya kazi, lakini wanaenda kufanya kazi kwa kasi zaidi.
Ndio.
Yaani kingine, ile ahadi ya reli ya kisasa SGR yenye urefu wa kilomita 1000, nafikiri tija yake imeanza kuonekana kwa sababu vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye mkoa wa Ruvuma, ukianzia mazao na hayo madini kwenda katika mikoa ya wenzetu, katika nchi za wenzetu, maana ya Msumbiji pamoja na Malawi, pamoja na kwamba kuna saa ingine wanavuka kupitia hilo ziwa Tanganyika. Ni ziwa Tanganyika, ni ziwa Nyasa, ziwa Nyasa, lakini kutatakiwa na usafiri wa haraka, na ndio maana likaja hilo wazo la kutengeneza hiyo SGR sasa.
Nyasa, Nyasa, yeah.
Kwa hiyo mtandao wa kibiashara, na kiukweli kwa watu ambao wamekwenda kule na wanaofanya biashara kule, wanasema kuna mzunguko wa fedha mkubwa sana, hasa katika mkoa wa Mtwara. Wafanyabiashara wengi waliopo Kariakoo ukiwatafuta, ni lazima kuna msimu wanakwenda kufanya biashara kule Mtwara, na hasa kipindi cha mavuno. So wafanyabiashara wengi kule wanavuna kahawa, korosho, na tunafahamu kwa mwaka jana watu walipata mabilioni ya fedha, na sitaki kuamini kama kuna watu ambao walimaliza Hizo fedha kuna watu walipata mpaka bilioni 5, mtu mmoja tu mkulima. Sasa hicho ndicho ambacho kinatakiwa kiunganishwe, mahusiano hao ya wenye fedha waone namna ya kufuata fursa Ruvuma, waone namna ya kufuata fursa mkoa wa Lindi.
Sawa. Ruvuma ni miongoni mwa mikoa mitano ile mikubwa ambayo inazalisha kwa wingi mazao mbalimbali ya chakula ikiwemo mahindi.
Yakiwemo mahindi
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana amezungumzia swala la mbolea
za ruzuku na pembejeo zile.
za ruzuku na pembejeo za kilimo. Kwa hiyo na mimi natamani sera ambazo zinakwenda kuwekeza kwa watu, yaani utekelezaji wake unakwenda kugusa watu, sio?
Watu.
Umenipata? Kwa sababu watu ndio wazalishaji wakubwa. Wasipozalisha hawa watu huwezi kufikia malengo. Yaani ukiona watu ambao uwekezi kwenye watu ni kazi hiyo, kwa sababu hao watu ndio wazalishaji, watu ndio rasilimali watu ambazo unajivunia.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kuboresha sekta ya kilimo, kupeleka pembejeo, kupeleka mbolea za ruzuku ni kuwekeza kwa watu. Hao watu ndio wanapaswa kukupa nini?
Matokeo.
Matokeo.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Waelekeze nguvu zao huko, lakini mi nimependa sana ushauri wake. Pengine inawezekana kuna viashiria ama kuna taarifa alizipata kwamba kuna baadhi yetu wachache ambao tukipata hizi mbolea za ruzuku pamoja na pembejeo za ruzuku, kuna wale ambao wanaziuza ili apate fedha, hasa katika mataifa ya majirani zetu kule wanakwenda kuuza, kwa sababu nao sio wanalima, lakini sio kwa ukubwa kama sisi.
Ndiyo.
Sasa mwisho wa siku ni kwamba Mwakapotela, kama ulitakiwa ulime heka wewe 50, sasa ukishauza sehemu ya hizi viwezeshi vya wewe kulima mazao hayo kwa hizo heka 50, maanake uwezo wako wa kulima unapungua, na tena kila utakachoenda kukizalisha kitatoka kwa ubora ambao uko chini sana.
Sawa sawa. Ndio. ADC wanasemaje?
ADC bwana, mgombea urais wa chama hicho Zanzibar, lakini sawa Hamad Rashid Mohamed amesema iwapo wananchi watamchagua kwa kura nyingi zitakazomwezesha kuwa rais wa Zanzibar, ataandaa mifumo ambayo itawawezesha wananchi kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Mifumo.
Sawa sawa.
Hebu tumsikize kwanza pengine kabla tujaanza kuwa na maoni yetu sisi vichwani.
Akizungumza na wananchi pamoja na wanachama wa chama hicho katika jimbo la Mtambwe kisiwani Pemba, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADC Hamadi Rashid Mohamed ameahidi kuweka punguzo la kodi.
Tunasema kazi ya kwanza ni kukata 10% ya kodi zinazotozwa, lakini ya pili ni kupanua wigo wa kodi. Waige na hilo wigo wa kodi unaopanuaje? Mnunuzi na muuzaji TIN namba zao zisomwe ndani ya risiti moja, hakuna mtu atakwepa kodi. Kwa hesabu za haraka haraka unapata kuraise bilioni 240 kwa utaratibu huo tu, huna haja ya kuwa na kodi kubwa.
Akizungumzia swala la mfumuko wa bei ya bidhaa, mgombea huyo rais wa Zanzibar ameahidi kuleta mabadiliko ambapo kila mmoja atakuwa na uwezo wa kujua matumizi yake kwa mwaka.
500 hautozidi. Lakini liko tatizo la msingi zaidi, tatizo la bei zetu, mfumuko wa bei. Una control vipi mfumuko wa bei? Nenda sokoni leo unanunua bidhaa kwa mafungu, au sio? Shekhe, katika dunia ya leo hakuna bidhaa inapimwa. Ukitoka nyumbani unajua na kwenda kununua kitunguu kilo moja ni kiasi gani. Watu hawapatani. Kwa maana hiyo utakuwa na uwezo wa kujua bajeti yako kwa mwaka utumie kiasi gani au kwa mwezi kiasi gani.
Aidha, ameahidi kuifanya Zanzibar kwa kitovu cha kidijitali ambapo wanafunzi wote kuanzia shule ya maandalizi watapata elimu kwa njia ya kidijitali.
ADC nini? ACC Digital. Tunajenga kiwanda cha kompyuta kuhakikisha vijana wetu wanabeba kompyuta na sio vitabu kwenye migongo. Na tunaanza na chekechea.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Ndio. Nadhani nilichokuwa nakifikiria pengine ndio hicho nilichokisikia kwamba mifumo wezeshi itatengenezwa ili wananchi waweze kulipa kodi kwa urahisi zaidi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nadhani ndicho anachokisema, lakini kwenye masuala ya TEHAMA umeona anakuambia anaenda kujenga kiwanda cha makompyuta ili wananchi wafanye kazi zao kwa kutumia hizo kompyuta. Yeah. ADC ya Zanzibar.
Sawa sawa.
ADC Zanzibar.
Naam.
Naona nani? Masuala ya teknolojia huwezi kuyakwepa hata siku moja, kwa sababu dunia inakwenda kasi, na mimi nikitazama naona kama teknolojia imeenda mbali zaidi kuliko maendeleo tulionayo.
Naam. Imechukua nafasi kubwa sana.
Yaani teknolojia imeenda mbali zaidi kuliko maendeleo tulionayo. Sasa ukiacha teknolojia na usipowekeza kwenye masuala ya teknolojia inakuwa ni ngumu. Ndio maana nikakwambia siku moja, mimi natamani kuona wagombea wanasema tutafunga internet. Hebu pitie pitie kwenye laini zao huko. Hujabahatika hata kuona kuhusu masuala ya internet kwamba tutasambaza internet. Naomba nitolee mfano.
Tehama si nini? Yeah.
Asilimia kubwa ya wananchi sasa hizi wanatumia hizi simu janja, smartphone.
Yeah.
Nazo. Au unapingana na mimi ndugu yangu?
Ni kweli. Hata mimi mwenyewe ninayo, wewe mwenyewe unayo.
Ukienda kule hata maeneo mjini wananchi wanayo simu. Taarifa wanazipata humu, taarifa za kibiashara, sio taarifa za kiuchumi, sio taarifa za kinini. Umenipata vizuri? Wanazipata humu. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunatamani kuona haya mambo yanapewa mkazo zaidi.
No.
Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinavyoenda ni mahitaji ya msingi. Unaweza ona kama nini, lakini kwa nini tuchelewe? Tuanze saa hizi. Umeelewa? Na mabadiliko siku zote mazuri. Yaani mabadiliko yasikulazimishe wewe ubadilike. Wewe ubadilike afu mabadiliko yaje ukiwa umeshabadilika.
Hata yatakapokukuta unachokiongea na unakuelewa brother kwamba yasikupelekesha. Kwa sababu mwisho wa siku hatakupa pressure, kwa sababu yakikupelekesha utajiona kama yale uliyoyafanya nyuma yote hayana maana, kwamba umechelewa au imekuwaje.
Haitakupa pressure pia.
Hapana.
Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Yaani tunaangalia baadaye. So ngombe unataka kutajirika. Mimi nataka kutajirika. Naambia kuna tabia lazima ufanyeje?
Usiache.
Mwaka mzima kutajirika. Kuna tabia inabidi ufanye uziache.
Usiache.
Hata mafanikio yakikukuta utaona mbona ufanyeje? Umebadilika bana. Lazima unaweza kukupa milioni ngapi hapa ndugu yangu, milioni 500 ukashinda huko wapi ulikoshinda huko milioni 500 kwa sababu hujabadilika.
Kwanza ukachanganyikiwa.
Siku mbili zimeshakwisha.